Nimeshawahi kubeti na nimekuja na rafiki yangu hapo anaitwa Bambina, yani huyu ni bingwa. Yani yeye ndo alinipaga somo before hata kuja kuapproachiwa, na hii sio kampuni pekee ambayo ilini approach kwenye swala zima la hii ubalozi, lakini I chose Playmaster kwa sababu I believe it's the best out here. And yeah, na pia nawashukuru pia kuna mambo ambayo nilikuwa siyafahamu, wamejitolea, wamenipa elimu, kwa hiyo tupo sambamba. Yeah. Yes.
Haya, swali la mwisho Kwa dada pale.
Kwa dada kule.
Karibu.
Alama.
Hongera Hamisa, naitwa Diana Rose kutokea Lokoma TV. Swali langu ni kwamba ni mikakati gani ambayo wewe umekuja nayo ama unayo kwa ajili ya kutuhamasisha sisi wanawake ama wasichana kuja kushiriki bet, kwa sababu ni wasichana wengi sana tunaona hii ni kamari, hii ni kitu cha kiuni. Wewe una mkakati gani tofauti ambao unaweza ukatusaidia? Lakini the other question ni kwenu nyinyi uongozi, this kind of thing tumekuwa tukijua kwamba ni utapeli na ni michezo mingi ya kijanja janja inafanyika, kwamba tunaambiwa mtu ameshinda IST, kumbe sio hivi kweli, ni vitu vingine vinafanyika. Je, what can you say about this? Is it true or not?
Ngoja ajibu swali.
Hili swali zuri sana, na naomba nianze kwa kusema kwamba biashara hii ni biashara kama biashara nyingine zozote, na niwaambie ukweli kabisa, nadhani ukiacha, sijui ni biashara gani ambayo iko sensitive kwa Kiswahili, ambayo inahitaji umakini inayoendeshwa duniani, ukiacha mambo ya silaha na vitu vingine, kuliko hii hapa. Kuna bodi ambayo inasimamia hii biashara, na mpaka upewe leseni wanakukagua, wanamkagua mwenye kampuni nyumbani kwake, akaunti yake, kama ana familia, ana mke, alioa lini, hajawahi kuhukumiwa, hajawahi kufanya wizi, hata kama anatoka nchi gani, wanakwenda mpaka ile nchi husika, wanamkagua, wanaomba ripoti yake. Inaweza ikachukua hata miaka 3. Yaani usione tu leo Playmaster, hapo nyuma kuna miaka kama mitatu minne ya mtu alikuwa anakaguliwa na timu yake, na hata makampuni mengine, japokuwa siwezi kuwasemea, siku akipata bahati ya kusema wataliongelea hili. Kila shindano linalokuja linaombewa ruksa. Naomba niseme ukweli sasa. Unaweza ukawa wewe ni Playmaster unafanya biashara ya betting au ya kubahatisha, lakini kila promotion unataka kuianza unaiombea, inakaguliwa na chombo kile, Gaming Board of Tanzania. Kwa kweli nawapa hongera sana, hawachoki kwa kweli. Wanaikagua, wanaridhika, wanakurekebisha, alafu ndo unarudi sasa mezani kuanza kufanya, na wenyewe wanakuwa wanajua na wanauliza hii IST unaitoaje toaje, hii nyumba unaitoaje toaje. Na ndio maana kama mtaona kuna mambo mengine huwa wanaitwa na wenyewe wanakuwepo pale, wanashuhudia wakati ile draw inachezeshwa. Kwa hiyo ni juzi tulikuwa tumeenda Morogoro, tumepeleka zawadi ya mshindi. Sisi wenyewe tunakuwa hatumjui. Wale jamaa wakasemaje, da bwana, unajua sisi tulikuwa tunajua hivi vitu vya mchongo mchongo tu. Mpaka mmefika hadi huku. Maana ilikuwa ni kijijini kweli kweli. Ngerengere huko. Nisingependa kutaja wazifa huyo mtu alishinda kwa sababu ni mtu wa sehemu muhimu katika nchi yetu. Lakini kila mtu alishangaa, mmefika hadi huku, kumbe mnamjua huyo brother. Unaona? Sisi wenyewe tumefika, tunauliza uko wapi? Ndo anasema ni mimi hapa, nimevaa hivi na hivi na hivi na hivi. Na yeye mwenyewe pia na familia yake anasema da, bwana mimi sikuamini kabisa. Saa nyingine tunaishia kutukanwa, huyu hapa manager hapa anaweza akasema, unampigia mtu simu unamwambia hongera wewe fulani bin fulani ndo mshindi wetu wa kitu fulani. Ah, usituzingue wewe, si nini na nini na nini. Alafu baadaye huyo mtu ananyanyuka anapiga ile namba tena. Nimepigiwa simu hivi na hivi, ni kweli? Sio ndio anarudi sasa kuja kusema jina lake, mahali alipo. Tunapata shida. Kuna mtu mwingine anakwambia sawa, mimi naitwa labda Josephine fulani, nipo Kigoma. Alafu baadaye anakwambia ah, sipo Kigoma, niko Shinyanga mjini. Alafu siku mwenyewe mkiwa tayari kabisa kumfuata, anakwambia niko Chalinze, nitawasubiria Chalinze. Na kweli mnafika Chalinze, mnaanza tuko Chalinze, tuko mahali fulani na nini, anajitokeza pale. Wengine anasema mimi mkulima.
Si niko shambani si nini? Unafika pale unakuta ni mjeda.
Changamoto nyingi.
Changamoto ni nyingi sana. Lakini kuna mtu mmoja ni mzungu alishinda, akasema toka nimeanza kucheza michezo ya kubahatisha, this is the first time napata zawadi. Yuko hapa Dar es Salaam. Kama mtapita kwenye peji zetu tutamuona alishinda pikipiki. Tuko hapa Playmaster, kama nilivyosema, hatuko tayari kuharibu image ya ambassador wetu. Na ndio maana ushinde popote, as long as ipo Tanzania tutakufuata. Na kama atakuwa na muda tutakuwa tunamuomba twende wa Kigoma wakuone.